An Anas radhiallahu anhu qala qadima nasun, Anas asema walikuja watu min Uqlin au Uraina, katika kabila la Uqli au ni Uraina, si watu wa Madina, ni wageni. Fajtawau Madina, wakaingia Madina, lakini wakadhurika na ile hewa ya Madina, wakawa wagonjwa. Faamarahum nabii, Mtume akawaamrisha biliqahin, watolewe wapelekwe nde wanwe maziwa ya ngamia, wa an yashrabu, na wanwe min abwaliha, mkojo wao wa ngamia, wa albaniha, na maziwa yake. Hewa ya Madina ilikuwa mbaya kwa wao, wakashikwa na maradhi ya matumbo. Mtume akasema wende wakanwe maziwa na wanwe mkojo wa ngamia. Hapa tuoneshwa kwamba mkojo wa ngamia ni dawa. Mtume alisema wakati huo, imekuja kuwa proven sasa. Huyu Suyuti aliandika kitabu, ni mmoja katika mtu ameandika vitabu vingi sana. Imamu Suyuti ni imamu katika madhhabi yake. Huyu alizaliwa kwenye library haswa, mamake basi hakutoka tena kwenye library, hakuna kitu ambacho hakutunga, alikwenda mpaka kwenye kaburi yake na nyumba yake. Basi Suyuti ameandika. Sasa mimi nilikuwa na shaka na hii habari ya mkojo wa ngamia, nikakipata kwenye kitabu cha Suyuti, kisha katika kitabu Tashilul Manafi, hii ni kitabu sisi husoma katika tiba, pia imetajwa, na kisha Bukhari ameitaja hii hadithi ya Mtume kwenye Bukhari. Fantalaku, wakaondoka. Falamma sahu, walipomaliza zema za punda ni mashuzi. Katalu raya nabii sallallahu alaihi wasallam, walimuua yule mtunga wa Mtume. Wastaku naam, baada ya kunwa maziwa na kunino, na wakamtinda yule ngamia, wakaenda naye. Faja alkhabar, ikaja habari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi awali nahari, tana mwanzo. Fabaatha fi atharihim, Mtume akatoa kikosi kwenda kuwafuata. Falamma irtafaa nahar, ule mtana ulipokuwa umepanda juu, manake sehemu za alasiri na nini, jia bihim, walioletwa walishikwa wakaletwa kwa Mtume. Fa amara, Mtume akaamrisha, si wao walimuua yule, wakamuua na mnyama na pia zile zema. Mwenyezi Mungu ameiweka wazi, innal ladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu Wayasauna fil ardi fasadan an yuqatalu au yusallabu au tuqatta aydihim warjuluhum min khilafin au yunfau min al-ardi, wakatwe mikono yao, wakatwe miguu yao, au watolewe kwenye mji. Je, Mtume alifanza nini? Fa amara biqati aydihim wa arjulihim, wakatwe mikono yao na miguu yao. Na zaidi wasumirat ayunuhum, kwa sababu wale walipomuua yule walimtia miba kwenye mato yake. Adhabu walompa walikuwa watu wabaya sana, hawana manake, hawana sababu, wamepata kila kitu, wamepata dawa, wamepata nini, kisha wakamtia miba kwenye mato yake, kisha wakamuua. Na Mtume akafanya vile vile, wasumirat ayunahum. Wa alquhu fil hurra yastaskuna, wakawata kwenye jangwa mahali hakuna kitu, eh? Ili yastaskuna fala yaskun, wale wanyama hawakuwaua wale wanyama wao, waliwatupa wale na wale wanyama wakaatwa. Hadithi hii kuna mafundisho mengi. Wageni wamekuja, lazima uwakirimu. Huwezi kusema hawa mabaya. Mtume hakutafiti hawa watu wa aina gani, aliwakirimu wageni. Kisha Mtume walipoona kwamba wale Madina haiwafai kwa wale maradhi yalioingia, akawapa dawa. Kisha Mtume atufundisha hapa kwamba maziwa na mikojo ya ngamia ni dawa, na si najisi. Wa anhu radhiyallahu anhu, imepokea tena kwa Anas, kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam yusalli qabla an yubni al-masjid fi marabidh al-ghanam. Mtume kabla hajajenga msikiti alikuwa akiswali kwenye kizizi, kwenye sehemu cha mbuzi, kwamba waweza kuswali mahali popote na kwenye marabidh pia. Na hadithi hii yatufundisha annahum kanu, walikuwa wale maswahaba na Mtume, yubashirunaha fi salatihim, akiwapa bishara katika swala yao. Fala takunu najisi, wala haikuwa kuwa najisi. Wa ujiba, na ikaonesha ni wajibu bihtimali salati ala hailin, juu ya kitu, duna al-ardhi.
Wa an Maimuna radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila an fa'ra, Mtume aliulizwa juu ya panya. Sakatat fi samnin, panya kimeinuka pop kimeingia kwenye samli. Manake sakatat fi samnin ay jamid, ameingia kwenye samli ambayo kwamba ni kavu, si kwamba ni samli ina maji ikaogelea, panya ogelea. Ameingia kwenye samli kavu pap. Mtume asema mtoweni, kisha mule samli. Faqala, Mtume akasema alquha, mtoeni. Wama haulaha, na ile sehemu aliyoangukia. Wakulu samnakum, na mule samli yenu. Samli hapa si samli ambayo kwamba imedauka, ni maji, kipanya kikaingia kikaogelea. Ni samli ambayo kwamba ni jamid, kavu. Tena pia utamtoa wama haulaha, na sehemu na pambizo zake utaitoa ile samli. Hapa kumtoa na ile sehemu yake ni kuondoa ile kuifanya iwe twahara. Na ikiwa lau kama si jamid, basi itakuwa ni haramu itakuwa ni haramu akluhu. Na pia vile vile wala yasihu bayuhu, wala haisihi kuiuza samli ile. Na hii ni kauli ya Malik, ni kauli ya Shafi na Hanbali na Hanafi. Wa haruma al-Hanafia, Imam Hanafi amekataa akluhu liqaulihi wantafa'u bihi walbay'u min babi lintifai. Amekataa kwa sababu yule panya ni najisi, japokuwa ni jamid lakini najisi. Lakini Malik na Hanafi na Shafi asema la, najisi utaitoa ile najisi, kwa sababu najisi haienei ikiwa kitu ni jamid, kitu kiwa nkikavu, samli nkavu, yule ameanguka kwenye pale. Na wao pia wamesema hufai kuiuza kwa sababu imeingiwa na ila.
Sasa mwalimu,
Naam,
mkojo wa ngamia kuingia kwenye nguo itakuwa si najisi ile?
si najisi, si najisi ya ngamia.
Mtume aliwaambia wanwe ule mnino. An Abi Huraira radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kullu kalamin yukallimuhu almuslim, kila kilma ambacho akitoacho muslim, hii ni bidhammi awwalihi au sukuni thanihi. Kullu kalmin yukallimuhu almuslim, kila kilma akitoacho Muislamu, fi sabilillahi, katika ndia ya Mwenyezi Mungu, yakunu yawmal qiyama, kitakuwa kilma hicho siku ya Kiyama, kahaiatiha, kama namna yake, idha tuinat, kile kilma kitahesabiwa siku ya Kiyama kwa ile athari yake. Pengine kilma kile wewe umeleta sababu watu wameuana, japokuwa kwa ndia mzuri, lakini umetokea kuonesha kwamba ulimi ni kitu kibaya sana. Yataka mtu autunge ulimi wake. Kullu kalmin, kila kilma, idha tuinat, kikitia jaraha ambacho kwamba tafajjara daman, itakuwa itamwagika damu kwa sababu ya kilma kile. Fallaunu launu dam, kile kilma huwa ni rangi ya damu. Damu si nyekundu dencha, basi na kile kilma huwa dencha, manake kitamshuhudia yule mtu aliyosema kile kilma. Walurfi, na harufu yake ni rihul miski. Na hiki kiwe ni kilma kizuri, kikiwa kizuri kitakushuhudia vizuri, kiwa ni kibaya kitakushuhudia vibaya. Fallaunu launu dam, rangi ni rangi ya damu ambao humshuhudulia yule alionena kile kilma, wa ala dhillihi bifi'lihi. Wal urfu, kitamjuza rihul miski, harufu ya miski ikiwa ni kizuri. Kullu kilmin yukallimuhu almuslim fi sabilillah, kila kilma akitoacho Muislamu katika ndia ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa kilma ni kizuri na yeye kwenye ndia ya Mwenyezi Mungu, basi kilma kile kitamshuhudulia yeye. Ikiwa ni kilma kibaya kimesababisha mambo, ni ndo kinyume chake. Yeah. Hapa twafundishwa kwamba kilma kikiwa ni kizuri kwenye ndia ya Mwenyezi Mungu, basi kitamsaidia yule mwenye kilma. Yeah. Wa anhu radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam, imepokewa tena kwa Anas annahu qala la yabulanna ahadukum fil ma'i daim, asikojoe kwenye maji yaliyotulia ambayo kwamba hayasikilii kulateni. Sasa hapa kuna ikhtilafu. Malik kwake yeye hakuna kulateni, kuna kubadilika. Maji yakibadilika rangi yake na harufu yake, basi atakuwa najisi. Kwa Hanafi, ikiwa ile rangi ya yule ya mikojo yaonekana au iko dalili ya kuonekana, lakini kwa Shafi la, maji maadamu hayafiki kulateni, ikiingia najisi, maji yale ni najisi. Alladhi la yajri, ambayo kwamba hayapiti. Kisha thumma yaktasilu fihi, kisha akatawadha au akaogea janaba. Wa an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana, alikuwa mtume. Ikija kana kwa tabia yake alikuwa hivi. Hadithi ni ndefu mpaka inshallah. Wallahu wa rasuluhu alam.
Allah alwara sahila ala kulli man qara tasanif ghazali alula fima ta'sara wajid lahu fi kulli waqtin karamatan wa rizqan halalan wasi'an wa muyassara. Alhalatu rabia, hali ya nne. Sasa tunasema katika hali ya tatu, katika kugawanya wakati wako asubuhi ni wakati mtakatifu, ni wakati wa swala. Baada ya swala kuna adhkari zile za Mtume. Watu wengine wakucha kuswali papa atakucha Qurani, kwambia Qurani mbora. Qurani mbora kwa wakati wake. Kwani Mtume alikuwa ajua Qurani mbora? Mtume akitoka kwenye akiswali, akija kwenye saria, akitoa nyuradi zake mpaka ishraqi ikitoka, kisha akainuka akaswali ishraqi. Kisha baada ya ishraqi yataka wapewa ruhusa kufanya mambo fulani, iwe ni kusoma Qurani, bora ni kusoma elimu, kuijua ile Qurani, mlango wa elimu ujue kitu kama fiqihi ndio muhimu sana, ujue swala yako, ujue zaka yako, ujue hija yako, ujue kila kitu, yale muamalat. Umemaliza hapo, uwe wewe katika khidma ya kuwasaidia watu nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kana fi khidmati ahlihi, au wahudumikie watu wema, au wahudumikie maskini, mafakiri. Zimetolewa kila nau ya options iliyoko. Sasa tumeingia katika alhalatu rabia, an la taqwa, usikadiri wewe ala dhalika, kwa hayo ambayo kwamba umeyafanya, walakin ishtughilta bihajatika iktisaban ala nafsika, yataka wewe ujishughulishe kwa haja zako, iktisaban ala nafsika, ujitumie wewe mwenyewe, wa ala iyalika, na watu wako, ikiwa kwenda sokoni. Mwenye ilikuwa akisha kuswali baada ya ishraqi kusomesha darasa, akasomesha darasa mpaka saa 2, kisha saa 2 atatoka, atazunguka mji mzima, aingie kila nyumba ambao kuna mgonjwa, sababu alikuwa tabibu. Alikuwa yeye akiangalia Said Ahmad Badawi. Akitoka hapo ende sokoni akanunue samaki au ni nyama, arudi nyumbani abebe mwenyewe, afuata maneno ya Ghazali. Ujishughulishe kwa haja zako, iktisaban ala nafsika wa ala iyalika. Waqad salima almuslimuna minka, hakika Waislamu watasalimika na wewe.
Wa aminu min lisanika, wataaminika na ulimi wako. Usiketi barazani, wengine uketi mabarazani wakawa mtafuna mmoja baada mmoja. Waqad salima almuslimuna minka wa aminu min lisanika, watu wataaminika na ulimi wako. Wasalima laka, na pia kwako wewe itasalimika dini yako. Walam tartakib masia, hutopanda masia. Manake hakuna kitu kiovu kama mabaraza yale. Watu wataanza kusema fulani ana alikwenda hii au fulani ana alikwenda, kila mmoja fulani anasema kadha, fulani anasema kadha. Fatanala bidhalika darajatan, utapata wewe daraja ya ashabul yamin, watu wa peponi. In lam takun min ahli taraqi, ikiwa wewe hukuwa katika wale watu panda juu, ila makamati sabiqina, kwenye makamu ya watu waliotangulia. Fahadha aqallu daraja, hii ndio daraja ndogo, fi makamati dini, katika makamu ya dini. Manake kuna sabiqun bil khairati, kuna wale waliotangulia, kisha kuna na wale ambao wako kati na kati, kuna na wale ambao waovu kabisa. Kunani? Oh. Wama baada hadha, na baada ya haya ni maratiu shayatini, ni zile daraja za mashaitani aljinnia walinsia. Manake kuna mashaitani wa binadamu na mashaitani. Na saa nyingine wale binadamu huwa wabaya zaidi kushinda wale pengine mwambie mimi hiyo silikuwa sijui hiyo naipata kwako. Min aljinnati wannasi. Wadhalika an tastaghila waliyadhu billah. Rasulullah wadhalika, na hilo la kuwa ni maratiu shayatin, an tastaghila ni kujishughulisha, waliyadhu billahi bima yahdimu dinak, kujishughulisha mambo ya kuvunda dini yako. Au tudhia abdan min ibadillahi, au kawa wewe ni kutakuudhi watu katika waja wa Mwenyezi Mungu, ni kuwatukana, ni kuwataya. Fahadhihi rutbatul halikina, hii ni daraja ya walioangamia, waliyadhu billahi min dhalik. Fa iyyaka an takuna min hadhihi tabaqa, basi jikinge usiwe ni katika daraja hii. Wa'lam, jua sana, anna al-abda, hakika mja, fi haqi dinihi, katika haki ya dini yake, ala thalathi darajatin, kuna daraja tatu. Kuna Imma salim, amesalimika, wa huwa almuqtasir, na yeye ndo amepunguza ala adai alfaraidh wa tarki almaasi, amesalimika katika kutekeleza faradhi na kuata maasi. Mengine ufanza mara uteleza swala uziswali hivyo hivyo, eh? Au rabih, mtu alotuma, wa huwa almutatawwi, ni yule ambao kwamba ameshika suna zote, bilqurubati, kujikurubisha na Mwenyezi Mungu, wanawafili, na swala za suna. Au khasirun, au ni mwingine takuwa ni mtu alokhasirika. Huyu ni almuqassir anil lawazim, amepunguza mambo yale yalomlazimu. Swala uswali atakavyo, pengine aswali kama uzurusha. Basi fa in lam taqdir an takuna rahiban rabihan, ikiwa wewe huwezi kuwa ni rabih ile daraja ya kwanza, basi fajtahid an takuna saliman anil ithmi, fanya bidii uwe ni daraja ya pili, umesalimika na madhambi. Wa iyaka thumma iyaka, tahadhar, ujikinge kisha ujikinge, antakuna khasiran, usiwe ni mtu ulokhasirika. Walabdu fi haqi sairi libadi, na mja katika haki ya Mola wake thalathu darajatin. Alula an yunazala nafsahu, ni kuteremka nafsi yake, fi haqihim, katika haki yake, manzilatul kirami albarara, iwe ni manzili ya wale alkiram watukufu albarara min almalaika, wa huwa an yas'a fi a'radhihim rifqan bihim, ni kwenda katika ndia zao, wa idkhala lisururi ala qulubihim, na kutia furaha katika nyoyo zao. Uwe na tabia hizo za malaika, eh? Sabiqul bil khairati, umetanguliza kheri zaidi, eh? Usiwe athani an yanzila manzilatul bahaim, usiwe kwenye manzil ya wanyama wajamadati, wewe kama paka na mbwa tu. Fi haqihim fala yuniluhum khairan khairahu, hupati kheri yoyote kwayo. Yakufu anhum sharrahu, itakuwa wewe wajikinga na shari yao. Athalithu an yanzila fi haqihim, kisha ukateremka zaidi ikawa manzilatul aqarib wal hayati wasibah, ukateremka kwenye manzil ya nge kitumbo na nyoka, wasibau dhariyati, na wanyama ambao wa mwitu, la yurja khairuhu, ambao hapatikani khairi yake. Ni heri basi ni heri uwe kwenye paka na panya kama kuwa huyo. Wayutqa sharruhu. Fa in lam taqdir an talhaqa bil ufuq al malaika, ikiwa huwezi Usikilia daraja kubwa ya malaika. Fahadhar an tunzila an darajati albahaimi wa daraja waljamadati, usiteremke ikawa uteremka kwenye wanyama na majabali, kisha ukateremka zaidi kwa wanyama wabaya na manyoka, wasibai dhariyati, na wanyama wa mwitu wenye kudhuru. Fa in radhita linafsika, ukiridhika kwa nafsi yako, annuzulu min ala iliyina, kuteremka kwenye ile iliyina ya tini kabisa. Fala tadha lahum bilhawiyi ila asfali safilina, usiridhike kupomoka kuteremka chini kabisa. Faitahid linafsika, jitahidi nafsi yako. Falaallaka an tanju kafafan la laka wala alaika, falaallaka, huenda wewe antanju ukaokoka. Faalaika fi bayadhi naharika, yataka basi yataka ujikaze kwa ule mtana wake, an la tastaghila illa bima yanfauka fi maadika, usishughulike isipokuwa kwa kitu ambacho kwamba kitakumletea manufaa ya akhira au maisha ni kwako sasa. Alladhi la tastaghni anil isti'ana, ambaye haitaki msaada wowote. Ala maadika, kwa akhira yako. Fa in ajazta anil qiyam, ukiwa umeemewa wewe kuweza kusimama bihaqi dinika, kwa haki ya dini yako, ma mukhalatati nasi, huwezi kutangamana na watu. Wa kunta la taslam, na wewe kawa huwezi kusalimika, faluzla au la bika, uketi ndani bora wewe. Kuna mmoja alisema Said Muhammad Adnani ni bora kumshinda shekhe lake Said Ahmad Badawi, kwa sababu mwenye ni nyumbani msikitini, hatangamani na watu. Yule bwana akasikia Said Muhammad Adnani, akawa mkali sana darasani kwake, sema watu wataka kuwapima watu kwa zipimo zao za akili yao. Wewe unataka kumpima tajiri, wewe huna ndururu mfukoni, wajuaje utajiri? Wataka kupima wanazuoni na ucha Mungu, wewe huna chochote hicho. Ati naambiwa mimi ni nyumbani na msikitini, kwa hivyo mbora kumshinda mwenye. Mwenye hutangamana na watu na aweza kutunga watu na watu wakamtunga yeye. Mimi siwezi, ndio mimi nikaketi ndani kwa sababu siwezi. Manake yule mwenye ilikuwa akipita kwenye mnada, ule mnada unyamaza kimya. Sasa anaambia mimi nitakwenda nitaona maasia kila namna, sina, kwa hivyo ni heri kaa nyumbani. Ndio huyu asema fa in ajazta anil qiyami bihaqi dinika, ikiwa wewe umeemewa na kusimamia dini yako pamoja na kutangamana na watu, maanake sasa utaihifadhi vipi dini yako kwenye mujtamaa namna hii? Ukenda wanawake wenda tupu, nkasiatu na ariatu, kudengene kutetenwe, utafanza vipi? Nakumbuka safari moja kitambo tumetoka msikitini Anisa, basi tapita na mzee asema nataka kuingia bata kutukua viatu watoto.
Tukaona wanawake siku hizo kwenye 70s mwanzo, mara kaona wanawake wawili watatu karibu na mkuadhiniwa bako mwenye mzee asema, ufanya nini nyinyi hapa? Hamukufunga? Hamukufunga Ramadhani? Nikamwambia mzee, wewe uko nianiza na nyumbani, hujui mambo yapitikanayo huko. Wako tele wamejazana, wako tupu tupu siku za Ramadhani. Haya, kama angelikuja sasa Ramadhani ya sasa pale Makadara, watu watongozana, watu wafanya kila kitu, walishana masirimu, wapiga maselfi na manini, ukiangalia matiti wazi, ukiangalia kila kitu. Faluzlatu aula bika, kukaa ndani kwako ni bora. Fa alaika biha, basi jilazimishe ukae ndani. Fafiha najatu wa salama, kuketi ndani ndio kuna salama na ndio kuokoka. Fa in kunta alwaswas fi aluzla, ikiwa una wasiwasi katika kuketi ndani, tujadhibuka ila ma la yardha bihi Allah, basi jilazimishe wewe kwa yale mambo ambayo kwamba yatamridhisha Mwenyezi Mungu. Usiketi ndani ukaangalia tena ukalifungua lile, kuna lile taghuti liko ndani ya majumba yetu, kuna sanamu kule limewekwa kila nyumba ukiingia nani ni skrini lile. Usiketi ndani mimi nakuja kisha uketi kwenye maskrini ukaangalia, itakupoteza tu, shetani atakutia hapo hapo ndani. Wala mtakdir ala kamiha, hutoweza wewe kutoka kwenye uketo biwadhaifi ibada, kwa kushika nyadhifa za ibada. Ukae ndani, ukae na ibada na swala. Wallahu wa rasulu alayhi wala hadrat nabi Muhammad al-Mustafa